Mimi ningesema machache. Kwanza kabisa nakubaliana na Mzee Atwoli ya kwamba ikiwa tuko na azma yoyote, ikiwa tuko na azimio la kuongoza nchi hii, lazima tuwe na strategy, sio makelele bure. Shina bwene, strategy ni kitu ya maana, na strategy haiwezi anza kesho, inaanza leo. Na mimi nakubaliana na viongozi wote ambao wameongea hapa, na shida kubwa ambayo tuko nayo hapa mkoa wa Magharibi ni hawa viongozi, kwa sababu hatuambiani ukweli. Kwa hivyo wananchi ambao mko hapa, I want you to hold these leaders accountable kwa mwelekeo wa mkoa wa Magharibi. Lazima tuungane kwa pamoja irrespective of our party affiliation. Ukienda kule mkoa wa Mount Kenya tuko na vyama mingi sana, lakini ikifika wakati wa kura they know what they want and they do it. Ukiangalia ndugu zetu wa Bonde la Ufa walikuwa na vyama, walikuwa na viongozi tofauti, lakini ikifika wakati wa kura they know what they want and they do it. Lakini shida kubwa sana hapa mkoa wa Magharibi, sisi kama viongozi hatuambiani ukweli, we don't respect each other, na asua ni ubinafsi wa wakubwa wetu. Na mimi nachukua fursa hii kuambia viongozi wetu ya kwamba kwanza tuwe na heshima kwa viongozi ambao wamechaguliwa na tuwe na msimamo.
Na nataka kuambia nyinyi, na Mheshimiwa Wamalwa yuko hapa, Mheshimiwa Oparanya yuko hapa, lakini leadership kwa wale watu wameenda katika shule ni strategy. You must be in a strategic position in order to assume leadership. Sio wingi ya watu. Hii kijana yangu kutoka Nandi Hills amewaambia hawa ni wachache sana, na saa hii wako kwa kiti. Na kukua kwa serikali sio ya kwamba uwe deputy president uwe nani, unaweza kuwa deputy president na hujui pahali serikali inaenda. Ama unakuwa kwa minister mkubwa sana na hujui serikali inaenda wapi. So it's a strategy, it's not the number of people you have. Na ni lazima mtafute hiyo mbinu. Hapana lia. Mimi naona aibu